Habari, nichukue fursa hii kuwakaribisha wote kwa wingi wenu kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari ambao unafanyika leo hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans kwenye ukumbi wake wa mikutano. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans ambao na wao kwa upekee wake siku ya leo wanafuatilia mubashara kabisa mkutano huu wa waandishi wa habari kupitia Azam Sports 1, kupitia Yanga TV pale YouTube na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tumeungana navyo asubuhi hii. Tuliwaambia leo ndio ile siku ya kwenda kukata kiu cha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Kiu cha kutaka kujua baada ya kuweka rekodi ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, Yanga tunakwenda kusherehekea vipi ubingwa wetu? Ni swali ambalo wanayanga wamekuwa wakijiuliza sana, lakini pia wamekuwa wakituuliza sana viongozi wao. Msimu uliopita tulimaliza mechi ya mwisho Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa. Msimu uliopita tena ilikuwa Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa na wananchi wakaja kuipokea timu uwanja wa ndege mpaka hapa makao makuu ya club kwa paredi kubwa kabisa. Msimu huu tunakwendaje? Kwa sababu mechi zimebakia tatu, mechi moja ni ya ugenini, mechi mbili ni za nyumbani. Yanga inakwenda kufanya sherehe kwa namna gani? Waandishi wa habari tofauti tofauti wakawa wanatabiri tabiri, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi. Majibu ya maswali yenu yako humu, yako humu. Hii ni faili maalum ambalo rais wa klabu ya Young Africans, rais wa mabingwa mwenye hadhi ya nyota tatu, Engineer Hersi Said alikuwa amelificha akifahamu kabisa mwenyekiti wa wasemaji na mimi friji langu bovu. Kama angenipa mapema pengine ni jambo lingekuwa lisha, lakini alikuwa ameficha hii faili. Jana baada ya kupata ushindi nusu fainali kumfunga Ihefu usiku, akaniambia sasa na ukabidhi faili maalum ambalo utakwenda kuwajulisha Watanzania, kuwajulisha wanachama na mashabiki wa Young Africans pati ya kihistoria inafanyika vipi. Ndugu zangu waandishi wa habari, faili ni hapa, na sasa kabla sijalifungua, maana hii shughuli niimalize kwanza ya jana kabla ya hii kidogo, maana sikimbilie kuifungua nikasahau jambo. Wanayanga, jana kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Tumepata ushindi dakika ya 190 zilimalizika bila bila, tukakwenda extra time 30. Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou akatupatia goli zuri kabisa ambalo kimsingi nimesema asubuhi haihitaji uchambuzi wala haihitaji mtu uwe na dini mbili kukiri kwamba goli la jana la Yanga ndiyo goli bora zaidi kuwahi kufungwa kwenye historia ya michuano ya kombe la shirikisho. Yaani ndiyo goli bora zaidi, halihitaji uchambuzi, ni akili ya kawaida tu kwa mtu anayejua mpira. Sasa ukibisha, maana yake wewe akili yako ina matatizo, na wanaweza kusaidia ni hospitali ya Mirembe, sio sisi. Anayebisha lile sio goli bora la wakati muda wote la michuano ya kombe la shirikisho hawai kitanda Mirembe. One of the best goal kufungwa kwenye michuano ya kombe la imefungwa jana. Setup ya goli, Daktari Khalid Aucho kaja yule chupu chupu pale, akachukua Daris akapewa mwili, Aucho akapiga kama Bruce Lee juu kwa juu ile. Ngoma ikaenda kwa profesa mpira Pacome Zouzoua. Tachi ya kwanza, tachi ya pili, akaanza kuangalia mabeki wa Ihefu wote wanakimbilia kwenye sita. Akamwambia hapana, hii siweki huku. Akaitoa V-pass. Wachambuzi wao mnasema sana pigeni V-pass. Sasa ndio ile ya jana muelewe.